Chama cha Mapinduzi. Mapinduzi, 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 tutayalinda. Hapo vipi? Mheshimiwa mgombea urais wa Zanzibar kwa tiketi ya chama chetu, Chama cha Mapinduzi, pia ukiwa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, vile vile ukiwa makamu mwenyekiti wa chama chetu cha Zanzibar, katibu mkuu wa chama chetu Daktari Balozi Asha Rose Migiro, wajumbe wa kamati kuu mliopo, wajumbe wa halmashauri kuu mliopo, mama zetu wote mlioambatana nasi, viongozi wa chama, jumuiya, serikali, wanachama wote wenzangu wa Pemba, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Na mimi nianze kupaza sauti yangu kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini niwashukuru nyie wananchi wa Pemba wa kaskazini, kusini na vitongoji vyake kwa kuhudhuria kwa wingi kwenye mkutano wetu huu wa uzinduzi wa kampeni hapa kaskazini Pemba kwenye uwanja wetu maarufu wa Gombani ya Kale. CCM oye! Mheshimiwa mgombea wetu, chama chetu kitaendelea kuwa kinara wa siasa za maendeleo, mshindi wa kihistoria na kimbilio la wananchi wote wa Zanzibar na Tanzania kwa jumla. Mafanikio ya miaka 5 iliyopita ni ushahidi tosha wa imara wa Chama cha Mapinduzi na utekelezaji thabiti wa ilani yake ya uchaguzi ya 2025. Ndugu mgeni rasmi, mazingatio maalum ya ilani yetu kwa upande wa Zanzibar yamezingatia maeneo muhimu na makuu ya utekelezaji, nayo yapo sita kama nitakavyoyasoma. Uwanja Mnazi Mmoja tulisoma vipaumbele vya ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini leo tunasoma sehemu kuu ya mazingatio ya ilani yetu ya 25-30. Mheshimiwa mgombea wetu, jambo la kwanza ni kuchochea mapinduzi ya uchumi wa kisiasa na maendeleo ya nchi yetu. Lakini jambo la pili ni kuongeza fursa za ajira, kipato na kupunguza umaskini. Hicho ndiyo dira ya Chama cha Mapinduzi kwa miaka 5 ambayo tunakwenda nayo. Jambo la tatu ni kuchochea mapinduzi ya kidijitali, na jambo la nne ni huduma za habari na mawasiliano. Jambo la tano ni kuboresha maisha ya watu na ustawi wa jamii. Kuboresha ustawi wa watu na jamii, hili nitakuachia mwenyewe ulizungumzie uzuri sana, kwa sababu umma wa Wazanzibari, wazee wetu wanahitaji kusikia pensheni ambayo wewe Mheshimiwa Rais uliongeza kwa 100%. Na leo basi ndani ya ilani yetu hii tutawatizama tena, lakini wewe mwenyewe utakuja kulisema uzuri utakapokuja. Jambo jingine ni kuboresha maisha ya watu na ustawi wa jamii, vile vile kuimarisha miundombinu ya usafiri na usafirishaji. Mheshimiwa mgombea wetu, kampeni za mwaka huu za 2025 zinafunguliwa katika dhima kuu: amani, maridhiano, mshikamano, demokrasia ya kweli. Chama chetu cha Mapinduzi tutafanya kampeni zetu kwa ustaarabu, busara na hekima ya kuthamini kazi na utu. Vile vile huku tukienda mbele kwa dhamira ya kujenga Zanzibar kwa maendeleo endelevu na ustawi wa wananchi wake wote. Mheshimiwa Rais, tunaamini kuwa umoja wetu na mshikamano wetu na imani yetu katika sera na imara za Chama cha Mapinduzi tutapata ushindi wa kishindo utakaothibitisha nguvu ya imara ya Chama cha Mapinduzi hapa Afrika na duniani kote.
Kwa kuthibitisha hayo kwa wananchi na wanachama, tayari ilani yetu ya mwaka 2025 tumetekeleza kama ifuatavyo. Ukichagua Chama cha Mapinduzi, ndio umechagua makubaliano yetu ya ilani ya uchaguzi iliyotekelezwa kwa 150% na tumetekeleza kwenye maeneo yafuatayo. Eneo moja la kuzingatia ni eneo la elimu, kilimo, uvuvi na nyumba za maendeleo, barabara, maji, afya, ujenzi wa hospitali kila wilaya. Mheshimiwa mgombea wetu, Pemba peke yake, nitaanza na sekta ya elimu. Sekta ya elimu umejenga magorofa 13 Pemba peke yake. CCM oye! Wataweza kweli? Lakini Mheshimiwa Rais, umeajiri katika kipindi chako cha miaka 5 walimu 2406 Pemba peke yake, lakini Zanzibar uliajiri 3319. Hiyo ni idadi ya 40% ya walimu wote waliokuweko Pemba. CCM oye! Niwaambie wengine, nani anaweza ndani ya miaka 5 kuajiri walimu 40%? Lakini kama hiyo haitoshi, Mheshimiwa, umeondoa kiu ya wananchi wa Msuka kwa kuwajengea barabara Mkonde Msuka, na sasa hivi inaendelea vizuri. Mheshimiwa, katika sehemu ya uwanja wa mpira tumeona Gombani, hata wasanii wamesema Gombani sasa ni kielelezo tosha cha wananchi vijana walio wengi kucheza mpira mpaka usiku, lakini vile vile makombe mbalimbali, hata kombe la Mapinduzi lilikuja likachezwa Pemba. Hiyo ni ishara tosha kwetu kwa kuwa umetufanyia mengi na mengi kesho kutwa utatufanyia kuzindua uwanja wetu wa ndege, lakini barabara ya Chake mkoani na vitu vingine. Nataka kuwaambia wananchi wa Pemba, uraisi sio asali, na uraisi hawezi kupewa kila mtu. Uraisi wanapewa watu wenye hekima na mtazamo thabiti wa kuiendeleza nchi yetu. Hatuwezi kumpa mtu uraisi anaanza kuleta maneno ya uchochezi, fitina na kuwagombanisha watu kwenye nchi hii. Tulikuwa tukiwaambiwa, Mheshimiwa Rais, kuwa wa maafisa wadhamini wote zamani walikuwa wanatoka Unguja. Wewe Mheshimiwa Rais leo imeonyesha na kithibitisho cha wazi sana kuwa maafisa wadhamini wote wa wizara zote wametoka hapa Pemba. Lakini kama hiyo haitoshi, tulikuwa na wakuu wa mikoa. Tunaambiwa zamani wote wanatoka Unguja na Pemba hakuna mkuu wa mkoa hata mmoja. Lakini leo tunaomba tudhihirishe wazi kuwa mkuu wa mkoa mmoja wa Unguja ametoka Pemba na wale wa Pemba wanaendelea kuwepo Pemba. Na hii ndiyo tunaanza kusema umoja na ushirikiano ndani ya visiwa hivi, hatupaswi kubaguana, na CCM ndiyo inaendeleza jambo hili. Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla sijamaliza hotuba yangu, nataka nimwite kaka yangu Mohamed Aboud Mohamed ili aje hapa aeleze maeneo machache kuhusu wewe Mheshimiwa Rais, na baadaye nimkaribishe kaka yangu, ndugu yangu, mjumbe wa kamati kuu Hemedi Suleiman Abdallah ili naye aje asalimie, na baadaye nimwalike hapa katibu mkuu ili kusema machache na kukaribisha wewe. Kaka yangu Mohamed Aboud, tafadhali karibu,